Niwasisitize, tiketi zimeanza kuuzwa kupitia Selcom kwenye mawakala wote wa Selcom na vituo vyote vya mafuta vya Puma vyote. Ni vyema tukawa na utaratibu wa kununua tickets mapema. Hii desturi ya kungojea last minute alafu kuwe na gombania goli wakati unayo nafasi na tumeitangaza hii mechi muda mrefu, ni kuletisha chaos pale nje ya uwanja. Jana nilikuwa na kuhudhuria mashindano ya Qurani pale, watu wanaingia vizuri kabisa, toka huku wanaingia huku, wanawake huku, hakuwa na rabsha yoyote. Sasa sisi watu wa mpira ifike mahali tuwaige wenzetu, na namna ya kuwaiga vizuri ni kuanza kununua tiketi mapema. Unanunua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu, lakini pia kuja uwanjani mapema. Desturi mechi inaanza saa 1, mtu anakuja saa 1 kasorobo, tena wote watu 50,000 wote wanakuja kutoka 12:30 mpaka 1 kasorobo. Hakuna gates zitakazotosha, hata zingekuwa 2000 hakuna. No way uingize watu 50,000 kwa dakika 20. Njia ni kuja mapema. Sababu inaweza katolewa kwa baadhi wanaofunga, vendors watakuwepo pale, vyakula vitakuwepo, futari zitakuwepo, mimi mwenyewe nitafuturia pale. Kwa hiyo niwaombe wana Simba na Watanzania wote tuje kushangilia bingwa wa nchi. Hatutarajii kuona siku hiyo kama zilivyokuwa zile mechi za Champions League kwamba kuna wengine kuvaa jezi ya Sevilla. Mimi sitarajii kumuona mtu anavaa jezi ya Sevilla. Hapo mwisho wa siku inayotangazika ni nchi ile, maana yale mashindano labda tusema kuna kidonge fulani kigere. Hii ni friend match kubwa hapa, tutangaza jina, tutangaza utalii, ujio. Kwa hiyo niwaombe na waliozoea kuvaa vile jezi nyingine si vizuri, wote sisi ni wamoja. Na siwaombi hivi kwa sababu labda yoyote ile, hapana, nawaomba kwa kiungwana kabisa. Sasa mimi naamini Simba wenyewe tunaweza tukafika 60,000 pale, lakini watakuja 1000, 2000, basi wakija wanazo njia za kufanya, ama kukaa kimya au navaa jezi pale. Kwa hiyo naomba na wao vile vile watusupport. Lakini mwisho niwashukuru TFF mwisho kabisa kwa maandalizi yao kwa kushirikiana na Sportpesa. Tunaamini waamuzi mliowataja wana uzoefu, watachezesha kwa haki na kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana. Niwatakie na niendelee kuwatakia Ramadhan Karim. Naanza kesho tua leo, sorry, naanzia Clouds, naanzia CFM, nitakwenda Magic. Wale ambao mnadhani kwamba ningependa kwenye hasa electronics media, TV na radio to join, basi mtaniambia, nitaangalia ratiba yangu kati ya leo, kesho na Jumatano, lakini ningependa katika siku tatu hizi tupige promotion ya Kufa Mtu. Asanteni sana.
Mimi nataka ni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.